Naam, hivi sasa nchini Kenya kwa kweli idadi kubwa ya Wakenya wameweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Vilevile, idadi kubwa ya Wakenya katika taifa hili la Kenya wanaendelea kujadiliana kuhusu uamuzi ambao Azimio la Umoja kama mrengo umeweza kutoa kwa wabunge ambao waliweza kuhudhuru ama waliweza kutembelea Mheshimiwa Rais William Ruto katika ikulu yake siku ya leo asubuhi. Naam, uwepo wa wabunge hao wa chama cha Azimio la Umoja kwa kweli hakijaweza kufurahisha wafuasi wengine wa chama hicho cha Azimio kwa kuwa wameweza kwenda kinyume na matarajio yao, kwa kuwa sote tunafahamu kwamba hivi karibuni ama siku chache ambazo ziliweza kupita, wabunge hawa pamoja na wakuu wa chama cha Azimio la Umoja akiwa Bi Martha Karua pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kweli wamekuwa wakipinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto wakiamini ya kwamba hakuweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu uliokamilika nchini Kenya hivi majuzi, bali aliyekuwa mshindi katika uchaguzi huo ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mrengo wa Azimio kutoa ahadi ya kwamba hawataweza kumtambua Mheshimiwa Rais William Ruto kama kiongozi mkuu wa taifa hili la Kenya ili waweze kufanikisha ahadi ambayo waliweza kuwapa wafuasi wao ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto hakuweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo, bali aliyekuwa mshindi ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Hassan Joho wakiwa na Junet Mohamed pamoja na Wycliffe Oparanya, watu hawa ama wakuu hawa wa Azimio la Umoja ndio wanaoaminika kwamba huenda wakatoa adhabu kwa wabunge ambao waliweza kuwa ikulu siku ya leo. Je, ni sawa wabunge ambao waliweza kwenda katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto waweze kupewa adhabu kwa kuwa wameweza kwenda kinyume na matarajio ya mrengo wao wa Azimio la Umoja? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.